Mke wake kuhakikisha napata barabara kwa ajili ya watu wangu wa Kigoma. Nipelekeni bungeni mkashuhudie nyinyi wenyewe. Wangapi wako tayari kunipeleka bungeni niende nikaisemee Kigoma? Nyosha mkono juu namna hii. Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Baba! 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 Nasikia raha sana.
Kutokea hapa mkoani Kigoma, zikiwa ni heka heka za kuelekea uchaguzi mkuu pale ambao utafanyika Oktoba 29 hapa mkoani Kigoma. Shamra shamra ambazo zinaendelea sasa hivi ni kampeni za wagombea udiwani pamoja na wagombea ubunge ambao wanaendelea kutoa sera zao kwa wananchi. Na sasa hivi hapa mkoani Kigoma tuko katika kata ya Kibirizi ambapo mgombea ubunge kupitia chama cha CCM ndugu Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo amefika hapa katika kata ya Kibirizi kutoa sera zake kwa wananchi. Moja, ameahidi kwamba ataweza kuboresha miundombinu ikiwemo barabara za lami kila mitaa endapo atapata ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Lakini jambo la pili pia amesisitiza kwamba atakaa na wamiliki wa kiwanda cha simenti ambao wanapatikana hapa mkoani Kigoma kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao kuona namna ya kuweza kushusha bei. Na jambo lingine pia amesisitiza kwamba atahakikisha anawatetea wakazi wa kata ya Kibirizi ambao pengine wamekuwa wakisumbuliwa na masuala ya uraia, wamekuwa wakisumbuliwa na masuala ya uhamiaji. Atahakikisha aendelea kuwatetea na kusababisha wakae kwa amani na kutosumbuliwa kwamba wao sio Watanzania. Ni ahadi ambazo amezitoa mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia chama cha CCM ambaye sasa hivi anaendelea kumwaga sera zake.
Kibirizi alishindwa kuiletea lami. Mimi nitauvunja huo mwiko, naleta lami tena sio kubwa, lami ya mpaka ya mtaani ndani. CCM oye! Ni lazima tujenge barabara katika mji wetu ili kuzipandisha hadhi nyumba zetu. Tunajua nyumba ikiwa kwenye korongo inakosa thamani, na ndio maana najikita kwenye namna ya kuzipandisha thamani nyumba zetu, na hiyo kazi mimi naiweza. Nipelekeni, kwani miaka 5 ni mingi? Nipelekeni nikaone, nikaseme, tukajaribu kwa kila njia. Mimi ndo najua barabara zilipo. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwenye ilani ambayo nimepewa na mwenyekiti wangu wa chama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenye ilani ndani yake kuna barabara za mitaani, kuna barabara za mijini. Kwa hiyo barabara naenda kuziomba zipo kwenye ilani ya chama. Kinachobakia sasa ni ujanja wa kila mbunge kuzichomoa zile barabara kutoka kwenye ilani kwenda kwenye mtaa ambao yeye ameupanga. Na huo ujanja mimi ndo ninao. Nitamganda waziri wa ujenzi kila anapokwenda mpaka ataona bora nimpe tu barabara huyu mtu aende. Tunaelewana vizuri? Waziri wa ujenzi atakuwa anatokana na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa maana hiyo mimi na yeye tuko chama kimoja. Mimi na yeye tutakuwa tunaongea lugha moja. Nitamganda yeye mpaka kwa mke wake kuhakikisha napata barabara kwa ajili ya watu wangu wa Kigoma. Nipelekeni bungeni mkashuhudie nyinyi wenyewe. Pamoja na baraka ambayo tumepewa ya viwanda, kuna viwanda ambavyo vimejengwa lakini bado tunaona kuna gharama kwenye baadhi ya bidhaa zao. Kiwanda cha simenti kiko hapa lakini tunanunua simenti bei kubwa, si ndio hivyo? Hatuwezi kuwavamia tu wale watu wa simenti, shusha bei, shusha bei, hapana. Lazima tukae nao watuambie tatizo ni nini, kwa nini bei iko juu, na wao watakuwa na sababu zao ambazo wanazijua. Kama sababu itakuwa kwenye makodi kodi, mambo ya TRA, tutadili na waziri wa fedha kuhakikisha hawa watu wanapata nafuu ya kodi ili wapeleke nafuu kwa wananchi, wananchi wapate simenti kwa bei nafuu. Na Lazima tuende nao taratibu, na wao wapate faida na sisi tupate unafuu. Kama tatizo liko upande wa serikali, na mimi serikali ni ya chama changu cha Mapinduzi, ni kukaa na waziri wa viwanda, kukaa na waziri wa fedha, kuona namna atawaletea unafuu hawa watu wenye kiwanda cha simenti hapa, ili angalau tuipate simenti kwa 18,000 kwa mfuko, tofauti na sasa hivi ni 21,000 mpaka 22,000. Lakini kuna kero nyingine ambayo inawakabili sana watu wa Kibirizi, kero ya uhamiaji. Watu wa uhamiaji wanaona watu wa Kibirizi ni kama wote wameletwa na maji. Mimi nataka niwaambie watu wa uhamiaji, nikiwa mbunge wa jimbo hili la Kigoma mjini, itabidi tuanzishe dawati maalum la kwenda kata kwa kata kwenda kuhakikisha watu wa Kigoma wanapata passport. Najua kuna watu wanaweza kuwa hawana gharama ya kulipia passport, lakini nitahakikisha tunatafuta mbinu mbadala wa kuhakikisha hawa watu wanapata hati ya kusafiria ya Tanzania, ili huu usumbufu ambao unatokea kwa kuonesha watu sio wananchi wa nchi hii uondoke mara moja. Watu wa Kibirizi, nipelekeni bungeni niende nikapambane na watu wanaotaka kuwaonea watu wa Kibirizi kwa kuamini kwamba ni wakimbizi. Hakuna mkimbizi Kibirizi. Kama mtu ameshakaa hapa zaidi ya miaka 20, mpeni nafasi aendelee kuishi hapa kwa amani na furaha. Hatutaki kuona mtu kosa dogo anaenda kumchongea mwenzake kwamba huyu aletewa uhamiaji, huyu ni mkimbizi. Tutapambania hilo, na uzuri nina mahusiano mazuri sana na jeshi la polisi.
Mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com.